Ni kama baba, sio tatizo kabisa.
Baba.
Sio tatizo, yes.
Lakini imagine kama mzazi, maana yake yeye ana uwezo wa kumshauri kwenye transfer zake. Iko wazi, yani siku zote ni rahisi kwa mchezaji kuzungumza na mzazi wake kwenye kufanya hizi transfer, na hapo ndo hiyo kauli inaanza kuleta ukakasi kwamba kama unamchukulia engineer kama baba yako, na moja ya kauli anayosema amemsaidia kwenye vitu vingi sana. Nadhani moja ya watu ambao amekuwa na mchango mkubwa kwenye career yake. Maana yake ni kwamba hata transfer ya Jonathan kwenda Singida kuna uwezekano engineer amehusika, si baba?
Yes, inawezekana yeye.
Yaani unajua kama mzazi bana, nenda pale Singida, then baada ya muda tuone tunafanya nini.
Of course, yani
Ray amezungumza kwamba pengine walikuwa hawawazi kufanya transfer nyingi ndani ya dirisha moja. Nje ya hapo, mimi naweza nikashindilia kwamba Yanga kwa siku za hivi karibuni hawajawa na tatizo kwenye eneo la striking. Clement Mzize anapachika mabao ya kutosha, Dube naye yuko kwenye. Kwa hiyo ni kama vile wangefanya transfer ya Jonathan Sowah. Kumbuka Jonathan alitakiwa na Yanga kabla hata ya Prince Dube kuja.
Yeah, of course.
Wakati ule tu ni dili halikufanikiwa. Maana yake ni wazi kabisa kwamba Yanga wanahitaji huduma ya Jonathan Sowah, lakini moment ambayo Jonathan anatakiwa aje kuhudumu kwao, yani wamepata fursa ya kupata hiyo access, kwa sababu engineer kama mzazi mwanao kakwambia huku dili langu limebuma.
Sowah.
Kumbuka alienda kwanza Uarabuni, mambo yameenda tofauti, na anamcheki mzazi wake bana, huku mambo hayajaenda sawa, anaambia njoo ucheze Tanzania, ila kwa sasa mazingira ya Yanga hatuna uhitaji na striker kwa muda huu, ila kuna timu utaenda utacheza. Inawezekana kabisa. Mimi najaribu kutengeneza conversation ambayo
Na ina make sense.
Yaani unajua hiyo conversation yako unajaribu kuitengeneza is a reality, kwa sababu kabla ya kusema kwamba sijui anataka kucheza Yanga, anataka alisema Singida walipomfuata aliwaambia Yanga ni nyumbani.
Ina make sense.
Sasa kaka, wewe kama umekuja IA Media anakutaka, unatutajaje hiyo media nyingine ulioko huko? Yaani sisi tunakutaka wewe. Yaani wewe kwa nini uhitaji Yanga huko kwenye dili letu sisi? Unakuwa unaangalia kuna some sort of connection zipo kabisa, ni kwa asilimia kubwa kabisa unaiona. Yaani.